Yes, tuko na MC mkubwa kabisa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, MC Gara B. Kwanza tunakukaribisha sana kwenye exclusive ya leo MC Gara B. Karibu sana.
Mimi nashukuru na niwakaribishe pia ofisini kwangu.
Sawa. Tunakaribishana. Anyway, kwanza sisi tunashukuru kwa kupata nafasi ya kuonana na wewe leo kwa sababu kuna wengi wanahitaji nafasi hii, lakini kunakuwa na zile misi za kukupata, lakini sisi tumebarikiwa, tunashukuru sana.
Karibu sana.
Lakini kikubwa tunataka tukizungumze hapa ni ukubwa ambao Gara B kila siku unaongezeka kwako. Tunaona toka stage ya kwanza ulioanza nao mpaka this time Gara B amekuwa ni MC mkubwa sana. Kwanza tunataka tufahamu hii safari ya Gara B imemchukua muda gani mpaka kuwa Gara B Gara B?
Kuna stages, si ndio? Kwa hiyo kuna stages ambazo nimepita ni muda mrefu kidogo ukiangalia, lakini kwenye industry kama industry mimi kuanza kufanya kazi kama MC, kama mshereheshaji sasa hivi ni mwaka wa 10. Yes, ni mwaka wa 10.
Okay, tumeona pia ukiachana na UMC kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Umekuwa ni actors, umekuwa ni balozi, umekuwa na vitu vingi ambavyo unavifanya. Unawezaje kumanage muda wa hizi shughuli zote Gara B?
Kikweli ni kujipanga tu, ni kujipanga. Mimi ni TV host, nafanya kipindi fulani kikubwa sana cha Mr. Right, lakini pia ni mwigizaji kama hivyo unavyosema, lakini pia nina endorsement kama hivyo unavyosema, na vitu vingi kweli nafanya, ni mjasiriamali. Kwa hiyo kwa muda huu mchache ambao ninao, najaribu kutengeneza muda wangu kwa sababu muda wenyewe ndio huu bro. Unajua itafika baadaye tumetundika daruga, unajua muda kama huu utakuwa yani vitu kama hivi kuwa busy utakuwa unatafuta.
Yeah. Natafuta.
Umeona eh? Na hiyo tu ni kutokana na historia yangu toka nikiwa najitafuta kule dogo yanki kabisa, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napiga hapa napiga hapa napiga hapa, ni kwa spoil. Kwa hiyo imekuwa ni kama sehemu tu ya maisha yangu, naona kawaida tu, ni kujua tu ratiba zangu zimekaa vipi na kitu gani nataka kifanyike, na prioritize vitu, alafu ndio hivyo tunaondoka.
Kwenye Mr. Right pale watu wanajiuliza sana. Kipindi kimekuwa cha moto sana Gara B.
Yeah man, yeah man.
Idea ilikuwa nzuri sana na tunaona vijana wengi pia mnawahamasisha kuweza kujitambua, hususan wale ambao wanaingia kwenye mahusiano. Idea ya Mr. Right ilikuwaje kwa?
Idea Mr. Right actually ni kuna nilikuwa nayo idea kwa nikashiriki sana na wadau na of course na wadau wakaona kabisa kwamba kweli kina tija, kwa tukakiboresha vile ambavyo tumekiboresha, na kwa kuna watu ambao wanafanya nao, mimi nikiwa ni sehemu ya TV host, si ndio? Kwa hiyo tuko na Star Times of course ndio ambao tunafanya nao kazi. Tunashukuru Mungu na imeenda vizuri, na hivi ninavyokuambia tumemaliza season 3, season 4 inakuja kwa ukubwa wake na wengi wanaisubiri kwa hamu kwelikweli, na simu zimekuwa ni nyingi, message zimekuwa ni nyingi, yani madada, wakina kaka, kila mtu anahitaji show, wengine kwa ajili ya kuangalia, wengine kwa ajili ya kushiriki. So they can tell you kwamba the show is going big, na ni tumeleta dhana ili tunajua sasa hivi mahusiano yamekuwa na ukakasi. Unajua wewe mzee mpaka mtafute Gara B, kutoka hapo kumtafute Diamond, kutoka hapo mtafute nane, alafu umpate baby saa ngapi?
Hatari, hatari.
You see, so kutokana na kipindi cha Mr. Right basi tumewarahisishia vijana, tumewarahisishia wale watu ambao kutokana na jiografia ilivyo, mazingira yalivyo, basi unaweza ukampata baby, bwana baby utamkuta yuko hapa. Je, yeah, kuna ile compatibility? Umeona mnazungumza lugha moja, ndio maana ya kuleta show ya Mr.
Moja.
Right. Kuna kitu kinaitwa love at first sight. Unajua unaweza kukutana na baby ukaielewa pale. Umeona, lakini unamuingiaje?
Sure.
Si ndio? Lakini tuna Mr. Right, basi umeona pale love at first sight, sisi tuna connect pale. Umeona? Kwa hiyo tunafanya ile matchmaking, kama mnaelewana basi tunatakia kila la heri, mwende huko mkapambane.
Mkapambana.
Yeah.
Okay, tumeona pia umekuwa na tuzo nyingi sana.
Yeah.
Tumeona tumefika ofisini hapa tuna awards nyingi sana.
Nashukuru.
Kwanza tunakupa hongera kwa sababu sio kitu kidogo kwenye maisha ya sisi vijana, ukiwa kama kijana mwenzetu pia kuwaza kufikia malengo kama hayo.
Nashukuru sana.
Kwanza tunataka tuzungumzie hizi tuzo. Zimekuinspire kiasi gani baada ya kupatiwa?
Well, tuzo mbali na kuninspire lakini pia zinaniongezea thamani. Unajua watu wanakuthamini, watu wanakuamini, unajua. Kwa hiyo inakuwa ni endorsement fulani vimekaa pale na ni kama umepewa crown. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na crown kwa moja kwa moja watu wanakuwa wamekuverify. Hiyo inaleta kwamba kwa sababu tuzo of course hakuna hazina hela. Yaani ila hela zinakuja baada ya kupokea tuzo.
Baada ya kupokea.
You see, so mimi nashukuru kwa waandaji wote wa tuzo ambazo nimeweza kushiriki na mimi kuweza kuwa mshindi, wale ambao wamenipigia kura na kufanya mimi kuwa mshindi. Yeah, na kikweli inazidi kunipa hamasa mimi ya kufanya vikubwa zaidi, na ndio maana hata hivyo nakuwa najifikiria kwamba mimi kila siku nachukua tuzo, kila siku nachukua tuzo. Kwa kuna kila sababu, kuna kitu ambacho ninacho, Si kwa hiyo na kila sababu sasa ya kurudisha kwa jamii, kwa ikiwa ni pamoja na kuwapa zile skills ambazo ninazo wadau, wale watu ambao wanakuwa wanapenda kile ambacho nakuwa nakifanya. Tunajaribu kuangalia bwana, mimi mpaka nimepata tuzo, mimi huwaga nafanyaga moja, mbili, tatu. You see, vitu vinaonekana, vitu vinakwenda na watu wana appreciate. So hicho ndicho ambacho kitu ambacho kinakuwa kinani inspire na kinanifanya kwamba na kila sababu ya kurudisha kwa jamii. Mbona ili kesho kesho kutwa ni ile legacy ibaki MC Gara B. Kesho sipo MC Gara B, lakini MC Gara B alikuwepo. Ukizungumzia tasnia ya ushereheshaji UMC, basi MC Gara B anakuja kichwani. Kama leo ukiingia Bongo Movie lazima Kanumba amefariki, lakini lazima Kanumba anakuja kichwani, you see?
Sure.
Yes, so vitu kama hivyo, legacy.
Okay, Gara B, umekuwa ni MC ambaye watu wanakutazama sana. Hata vijana ambao wako mtaani wanawish kuwa ma MC wakubwa, ni umekuwa role model wao. Tukizungumzia kwanza UMC. UMC una mchango gani kwenye maisha yako? Na ukiachana mchango ambao labda kukusaidia vitu mbalimbali, Gara B anajiona wapi kwenye kazi yake ya UMC na kujitofautisha? Unajua Diamond, ukimzungumzia kama Diamond, unaweza kusema okay, Diamond ni msanii ambaye aliweza kuiheshimisha sanaa na kuipa pesa nyingi sana. Gara B ni MC gani tukimzungumza tofauti na MC wengine?
Nafikiri kuna upande wa kuheshimisha tasnia na nimefanya kwa nafasi yangu. Before ilikuwa ni MC kwanza kuwa na ofisi ilikuwa ni kitu ambacho sasa bila huko umekuja ofisini kwangu, tuko proper, tumejipanga in a very corporate way, tunafanya corporate, tunafanya social events zote.
Vibaya mno.
You see, kwa maana hiyo nimeleta tasnia kuileta kwenye ile nafasi ya uweledi, professionalism. Umeona eh? Isiwe tu kwamba MC before alikuwa anaitwa ni msema chochote, lakini MC ni master of ceremony bro. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nimejaribu kuipa hiyo hadhi, na of course nakutana na watu wengi wakiniambia kwamba nimeheshimisha tasnia. You see, though kuna ambao walitangulia pia wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa, na kuna kizazi ambacho kinakuja, of course sisi tumeki inspire. You see, so mimi kwa nafasi yangu nimefanya hivyo na bado naendelea kufanya, na ndio maana kama nilikuambia hapo mwanzoni kwamba nategemea siku moja ukizungumzia tasnia ya ushereheshaji, basi MC Gara B anakuwa anakuja akilini. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa zaidi. You see, kwa hiyo ni kutokana na vile ambavyo nimevifanya na vingine ambavyo nitakuja kuvifanya. You see, ambavyo Mungu bariki tuendelee kushuhudia kitu gani ambacho kitakuja. Na kwenye upande wa faida, of course MC ndio umekuwa sehemu ya maisha yangu na nimefanya vitu vingi, nafanya vitu vingi, vitu vingine ambavyo vinakuja vingi unavyozungumzia hivyo ni kwa sababu tu ya alianza MC Gara B. You see? Kwa hiyo nilijitafuta nikajipata.
Hapo sasa tupo kwenye kujipata.
Nilijitafuta nikajipata, ndo akapatikana MC Gara B.
Yeah.
Kwa hiyo MC Gara B akaenda, ndo milango mingine ikaanza kufunguka. MC Gara B kupata endorsement, kuwa mwigizaji, kuwa TV host na vitu vingine vingi ambavyo navifanya, lakini MC Gara B alitangulia kwanza.
TV host, yeah.
Yeah.
Okay, tunataka sasa tufahamu ni MC gani hapa Tanzania unaweza kusema kwamba yeah, the best kwa MC Gara B. Yaani unasema huyu kwangu mimi nasema
Kuna huyu jamaa ambaye watu wanaweza kufikiri kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini ni hata ushikaji wenyewe umekuja kwa sababu nilimuona pia anafanya vizuri na tulika tuka click, anaitwa MC Eric Mchome. Ni is yeah, MC Mchome is Eric Mchome is one of the coolest guy, is one of the very humble guy na yuko very composed.
Okay, Mchome.
Yani kazi zake waga mimi waga namwangalia sana. Unajua kuna ile mtoto akiwa anaongea unamwangalia, okay, hichi kifaa hichi. You see, so MC Eric Mchome is my number one. Niseme anafanya vizuri na ukiangalia anafanya kazi za watu wote, kuanzia viongozi wa taifa mpaka mtu wa chini kule. You see, the same apply na mimi pia. Of course nafanya show za viongozi, za wasanii hivyo.